Jeff Kirui, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji, visa vya uhuni wa kisiasa vinaendelea kuongezeka kwa matukio ya magenge ya kukodiwa vikiendelea kuzua wasiwasi, ikiwa imesalia chini ya mwaka mmoja pekee kabla ya uchaguzi mkuu Agosti 10 mwaka 2027. Kutoka kwa uchochezi hadi ufadhili wa magenge ya kukodiwa na hata mashambulizi sio tu kwa wapinzani wa kisiasa bali pia hata kwa wanahabari. Wataalamu wa usalama wanalalamika kwamba haya yote ni baadhi tu ya masuala yanayochochewa machafuko ya kisiasa. Kama anavyoripoti Ian Keitani, sekta ya usalama ya Kenya inakabiliwa na mtihani mkubwa zaidi, huku pia kukiwa na madai ya kuhusika kwa wakuu wa serikali katika mashambulizi haya ya kisiasa. Hata hivyo, swali lililopo mezani ni je, taifa linatazama njia ambayo taifa lilichukua miaka 19 iliyopita?
Vurugu zilizoshuhudiwa huko Homa Bay zilikuwa kilele cha mfululizo wa mashambulizi dhidi ya upinzani wikendi iliyopita. Hata hivyo, visa hivi vinatia wasiwasi mkubwa. Taifa linashuhudia kiwango cha vurugu ambacho hakijaonekana nchini miaka hivi karibuni, miezi kadhaa hata kabla ya kampeni rasmi kuanza. Miaka 19 iliyopita, Kenya ilishuhudia ghasia mbaya zaidi za baada ya uchaguzi zilizochochewa kisiasa, japokuwa baada ya uchaguzi huo. Kinachotia wasiwasi mkubwa zaidi ni kwamba mwaka 2007 unaonekana kuwa zamani sana kiasi kwamba taifa limesahau machafuko haya. Awamu hii vurugu ikianza miezi 12 kabla ya uchaguzi.
In fact, we saw this in 2007, 2008. People started 2007 elections. There were these conversations that were, the undertones that we shall not allow XYZ. Now it is a one term and two term. We'll not allow these people in. We'll not allow people to gather. It is taking the same shape, the same form. And if we allow it, it's going to be completely impossible to control and to manage.
Kenyans are not learning at all. It was incitements after incitements, incitements after incitements. If we continue like this as a country, we are going to have what is called civil clashes.
Ilikuwa 207, 208. Saa hii ni 2027, 2028. Ni kama tunaenda ukumbusho.
Tangu kuanza kwa maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z hadi leo, matumizi ya magenge ya kukodiwa ili kukabiliana na wananchi wanaotekeleza haki yao ya kikatiba ya kuandamana na kukusanyika yamekuwa yakiongezeka kwa kasi, kutoka kwa maandamano hadi mikutano ya kisiasa. Matumizi ya silaha sio rasmi, uhamasishaji wa vijana, uchochezi na hata magenge ya kukodiwa, yote haya yana ishara zote za taifa linaloelekea kwenye vurugu iwapo hatua ya haraka hazitachukuliwa.
It is not anything to take lightly. It is not even something to say, to just say we will investigate, we will take action. Something needs to be done now and done urgently. We cannot allow another person to die through these political tensions and the political environment that we are creating.
Swali la msingi lililopo ni je, vyombo vya usalama vimejiandaa na kuwezeshwa kukabiliana na vurugu za matukio kama hayo?
The security sector of this country have not done enough, and they're the people plunging this country into total chaos.
Murkomen, kama kazi imemshinda, saseme kuna vijana wengi na wasichana wamesoma na wamehitimu.
Murkomen kama angekuwa ni mtu serious kwa kazi, kama ni mtu serious ambaye kwa kazi, angekuwa amezungumza kuhusu mambo ambayo yanafanyika.
Huku visa vya uhuni vikiendelea kuibua maswali chungu nzima, maswali yote sasa yanaelekea kwa wale walio katika sekta ya usalama nchini, huku maswali yakiibuka iwapo wanaweza kuchukua hatua au la. Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa yote niruhusu nipate pumziko fupi, tukirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.